Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Watumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Edwin Enosy Swalle, Mbunge wa Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali imeendelea kutekeleza hatua na afua mbalimbali za kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Kwa uchache naomba nizitaje. Mosi, Julai 2022 serikali iliongeza kima cha chini cha mishahara ya watumishi wa umma kwa asilimia 23.3. Pili, serikali imeweka nyongeza ya mwaka wa mshahara, yani annual salary increment, ambapo jumla ya shilingi bilioni 153.9 zimetengwa kwa ajili ya mwaka wa fedha 2023/24 na bilioni 150 katika mwaka wa fedha 24/25 ili kugharamia nyongeza ya mwaka ya mshahara. Tatu, serikali imeuisha viwango vya malipo ya posho ya safari za kikazi ndani ya nchi na posho ya masaa ya ziada kwa lengo la kuwawezesha watumishi wa umma kumudu gharama za maisha kwa kuzingatia hali halisi ya kiuchumi. Nne, serikali imerejesha utaratibu wa kuwapandisha vyeo watumishi wenye sifa stahiki kila baada ya miaka 3 baada ya miaka 4 kuanzia mwaka huu wa fedha. Kwa msingi wa uamuzi huo, serikali inaendelea zoezi la kuwapandisha vyeo watumishi 81,515 waliokasimiwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24 kwa gharama ya shilingi bilioni 130.4 kwa mwaka, na watumishi wengine 219,924 wamekasimiwa kupandishwa vyeo katika ikama na bajeti ya mwaka 2024/25 kwa gharama ya bilioni 252.7. Aidha, serikali imeridhia kupitia mishahara ya wafanyakazi wa mamlaka ya serikali za mitaa 113 zilizopo hapa nchini zenye jumla ya imeridhia kulipa mishahara ya wafanyakazi wa mamlaka ya serikali za mitaa 113 zilizopo nchini zenye jumla ya watumishi 691 kwa awamu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuweka mkakati mbalimbali ya kuboresha maslahi ya watumishi wa umma ikiwemo kutenga fedha katika bajeti yake kwa ajili ya kugharamia nyongeza ya mishahara kila mwaka, posho na marupurupu ya watumishi kwa kadri ya hali ya uchumi itakavyoruhusu ili kuongeza motisha na chachu ya uwajibikaji.
Mheshimiwa Edwin Swalle.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kujali maslahi ya watumishi nchini. Kwa kweli watumishi wana matumaini makubwa na serikali hii. Ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali imekuwa na mpango wa kujenga nyumba za watumishi maeneo mbalimbali, na wako watumishi ambao huwa wanapata hizi nyumba na wengine wanapanga nyumba zao kwa hela zao wenyewe. Naomba kujua serikali ina mpango gani wa kuwa na fedha maalumu za kuwapatia watumishi ambao hawana nyumba za serikali. Swali la pili, mwaka 2020 serikali ilitoa maelekezo kwamba halmashauri ambazo zilikuwa kwenye miji au nje ya maeneo yao wahamie kwenye maeneo yao. Halmashauri ya Njombe DC ni sehemu ya hizo halmashauri ambao walihama kutoka Njombe mjini kwenda Mtwango na baadaye kwenda Kidegembye. Lakini mpaka leo watumishi hao ambao walihama kwenye maeneo hayo hawajalipwa fedha za uhamisho kwenye hayo maeneo. Ni lini watumishi wangu wa halmashauri ya Njombe DC watalipwa fedha zao za uhamisho? Asante.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Swalle ambaye kwa hakika anafanya kazi kubwa ya kufuatilia maslahi ya watumishi na sisi kama serikali tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Kuhusu swala la watumishi ambao wanakwenda kwenye vituo vya kazi wanakosa nyumba na kwamba wanaangaliwaje katika masuala mzima ya kuwa motivate. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwanza imeendelea kuhakikisha kwamba watumishi wote wa umma hasa wale ambao wanakwenda katika maeneo ambayo yana changamoto kama ambazo amezieleza Mheshimiwa mbunge, tumeendelea kuwaangalia katika maslahi yao kupitia taratibu mbalimbali zikiwemo zile taratibu za mamlaka ya serikali za mitaa ambayo wamekuwa wanatoa token kwa ajili ya kuwasaidia watumishi hawa waweze kukaa katika mazingira ambayo watafanya kazi bila ya kujilaumu kwamba kwa nini wamekwenda kufanya kazi kule. Kwa mfano, Serikali yako baadhi ya maeneo kupitia mapato ya ndani, serikali imekuwa inatoa pesa, inawanunulia vifaa ikiwemo magodoro, vitanda, lakini pia halmashauri nyingine zile ambazo zina uwezo mkubwa wamekuwa wanatoa pesa kuwasaidia hata kuwapangia nyumba watumishi hao. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Sale kwamba katika utaratibu huu kwangu mimi kama Mheshimiwa Waziri mhusika wa watumishi, nataka nielekeze halmashauri zetu zote kuendelea kutenga fedha za matumizi na mapato ya ndani kwa ajili ya kuhakikishia kwamba watumishi wetu wanaendelea kuwa motivated katika maana ya kutengenezewa mazingira mazuri ya kuendelea kufanya kazi. Juu ya swali la pili kwa watumishi ambao wamehamishwa mara mbili, wale watumishi wa halmashauri ya Njombe DC, Mheshimiwa mbunge Swalle pamoja na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuhakikishia kwamba serikali haina nia ya kuwadhulumu watumishi hao, na serikali itaendelea kuweka kipaumbele kimojawapo ikiwepo kulipa au kutenga pesa kwa ajili ya kuwalipa madeni haya ambayo yameendelea yakitokea katika maeneo hayo, hususa ni katika eneo la halmashauri yako ya Njombe DC.
Mheshimiwa Ali Kasenga na Mheshimiwa Issa Mtemvu niliwaona maswali mafupi.
Nashukuru mwenyekiti. Kutokana na ukweli kwamba watumishi wa umma kada ya ualimu ndio kada pekee ambayo hainufaiki na aina yoyote ya allowance. Hawana extra duty allowance, hawana sitting allowance, hawana acting allowance na aina nyingine ya allowance. Kwa dhamira hiyo njema ya serikali, je, serikali iko tayari sasa kufikiria kukaa ili kutoa teaching allowance kwa walimu?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mawazo mazuri yanayotolewa na Mheshimiwa mbunge kwetu sisi serikali ni kuchukua na kupokea na kwenda kuangalia, kwa sababu unapozungumzia allowance yoyote ile, jambo kubwa au kigezo kikubwa ni uwezo wa kipato wa kibajeti ndani ya serikali. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuangalia haya mawazo mazuri yaliyotolewa Mheshimiwa mbunge, na kama uwezo wa kuweka allowance hizi utakuwepo, tutaendelea kuangalia. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, na hasa kundi kubwa analosemea la walimu, serikali imeendelea kuangalia walimu katika maslahi mengi sana, yakiwemo maslahi ya kuhakikisha kwamba walimu wanaendelea kwanza kupunguziwa mzigo wa masomo kwa kuongeza namba kubwa ya walimu, ambapo katika mwaka huu wa bajeti, na watakuja kueleza hapa wenzetu jinsi ambavyo serikali inaendelea kuongeza namba ya walimu, lakini pia kuendelea kuwawekea mazingira mazuri ya kuwapa motisha nzuri ili waendelee kufanya kazi. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba serikali inalitambua hilo na tutalichukua na tutaendelea kuangalia kufanya kazi kwa uwezo wa kibajeti.
Mheshimiwa Issa Mtemvu utaja na Mheshimiwa Jane Jeli.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya mpango wa kurithishana madaraka serikalini au wanaita succession plan, na hii inasababishwa na kuto kustaafu kwa watu wengi, lakini kutoajiri kada nyingi kwa muda mrefu. Je, ni upi mpango wa serikali sasa kusimamia hii succession plan au mpango huu kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako kwamba serikali inao mpango wa succession plan katika kada zote, kwa sababu katika utaratibu wa kupitisha miundo, ili muundo wako uweze kukubalika katika ofisi ya Katibu Mkuu Utumishi, moja ya kitu kikubwa ambacho lazima ukiweke ndani ni succession plan. Na hili Mheshimiwa mbunge na bunge naweza likathibitisha hili. Kumekuwa na maombi mengi sana yanayoletwa kwa Katibu Mkuu tukiombwa kuongezea baadhi ya kada fulani au watu fulani muda wa nyongeza katika kabla hawajastaafu, na Katibu Mkuu amekuwa anasisitiza sana na hili jambo liende kwa wizara na taasisi zote ikiwemo wenzetu wa serikali za mitaa, kwamba kabla hujaleta muundo kwa Katibu Mkuu Utumishi, ni vyema uhakikishe kwamba ndani yake upo mpango wa kurithishana madaraka kama ambavyo inaelekezwa katika taratibu.
Mheshimiwa Jane Jeli.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza niwapongeze serikali kwa juhudi mnazofanya kuboresha maslahi ya watumishi. Lakini swali langu ni moja. Katika majibu yako umesema sasa mmerudisha watumishi kupandishwa vyeo baada ya miaka 3.
Je, ni mtafanyaje kwa hawa ambao walishaumia kwa miaka 4 na imewapotezea tayari gap la kupata promotion nyingine?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali zuri liloulizwa na Mheshimiwa Jenjeri ni kwamba kila inapokuja sheria yoyote, utaratibu ni kwamba sheria hairudi nyuma, inakwenda mbele. Ili jambo nataka bunge lako lifahamu. Lakini serikali katika kuhakikisha kwamba huu msawazo, niite msawazo katika lugha nzuri, msawazo wa kimamlaka wa watendaji wa serikali unakuwepo, serikali imeendelea kuangalia ili wasije watu wengine wakaachwa nyuma, na ndio maana serikali ikaja na wazo la kuwa na kitu kinachoitwa vyeo vya msereleko ili kusaidia kufanya hiyo ambayo kwa lugha ya Kiingereza inaitwa adjustments, ili kila mmoja akae katika cheo anachostahili. Kwa nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hilo wazo linalotolewa na Mheshimiwa mbunge ni moja ya wazo ambalo tunalichukua na kwamba tumekwisha anza kulifanyia kazi, na nataka nimhakikishie na nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba hakuna mfanyakazi atakayeachwa katika kupandishwa vyeo.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo ya waheshimiwa wabunge.